Ni katika ibada ya Jumapili iliyoandaliwa katika uwanja wa Matuge katika kaunti ya Taita Taveta, iliyohudhuriwa na viongozi wakuu serikalini wakiongozwa na Rais William Ruto na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi. Rais Ruto akichukua fursa hiyo na kuwapongeza maafisa wa polisi kwa kukabiliana na waandamanaji. Rais Ruto akiwakashifu waandamanaji kwa kuwashambulia na kuwajeruhi maafisa wa polisi na mawe na silaha butu.
Mimi nataka niwashukuru police, they have been firm and they have been professional kuhakikisha kwamba wale wote wanalete fujo, kupiga polisi ati na mawe, ati kupiga askari na tear gas, ati kupiga askari na bunduki, ati kuvamia police station, ati kuharibu mali ya wananchi, kuharibu biashara, kuharibu mali ya umma. Hiyo haitakuwa ni nchi ambayo tunapenda kama Wakenya. We are a peaceful nation and all of us must be law abiding.
Rais Ruto akiendelea kusisitiza umuhimu wa kufuata sheria, akisema kuwa iwapo taifa lina azma ya kukua, basi ni sharti sote tufuate sheria na kanuni za nchi.
Msikubali ati kupatiwa pesa kidogo uende uvunje sheria, upige polisi na mawe, upige polisi na tear gas, upige polisi na risasi, uharibu mali ya wananchi, uharibu biashara ya watu, uharibu mali ya umma. Hiyo itakuingiza mahali pabaya.
Aidha, rais aliongeza kuwa maandamano yanaiharibia jina nchi yetu na hasa katika nchi zingine duniani na pia baina ya wawekezaji, akisema kuwa tunapaswa kujenga nchi na wala sio kuiharibu.
Sasa juzi jana amenitumania akaniambia, ile ulitumana ulikuwa unasema tujenge ama tubomoe, kwa sababu ameona last week tumeenda kubomoa ile expressway walitusaidia kujenga, tumeenda kubomoa sijui barabara gani. Sasa wanauliza ni sisi hatukusikia vizuri, mlisema mnataka pesa ya kujenga ama ya kubomoa? Kwa sababu kama ni ya kubomoa, sisi hatuna pesa ya kubomoa.
Viongozi walioandamana na rais wakisisitiza umuhimu wa kusimama kidete na kutowaruhusu watu wachache kusambaratisha mipango walionayo ya maendeleo.
Hizo siasa tunataka kwa hii season ya kiongozi wetu William Samoei Ruto tumalize siasa za kutumia communities for selfish reasons.
Shukuru wananchi wa Taita Taveta ya kuwa wamekataa mambo ya kuasi mamlaka na mipango ya Mungu na wakawa sio watu wa maandamano na wameweka amani.
Haya yote ambayo yamezungumziwa na wenzangu ni mambo ambayo tukitembea na wewe wakati wa kampeni hapa Taita Taveta ulikuwa unayazungumzia.
Semi hizi zikijia wakati ambao wanaazimio wametangaza kuwa maandamano yataendelea Jumatano ijayo.